Naam, habari za wakati huu na karibu katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani kwa dakika 30 tupate kufahamu kiundani habari mbalimbali za kimichezo duniani na hapa nchini Tanzania. Mabingwa wa kihistoria wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Young Africans wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati Azam FC katika mchezo uliopigwa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mchezo huo ulioanza kwa kasi, Yanga walifanikiwa kupata bao pekee la mchezo huo katika dakika ya 13, bao likifungwa na Mrisho Ngasa baada ya kupokea pasi safi kutoka kwa mkali wa assist Ibrahim Ajib.
Ibrahim,
Wakati Azam FC wakijaribu kutafuta goli la kusawazisha, Yanga nao walikuwa wakifanya mpango wa kupata bao la pili katika nafasi kadhaa kwenye mchezo huo, lakini baada ya kipenga cha mwisho kupulizwa, Yanga 1 Azam FC bila.
lakini haisaidii kitu. Ibrahim Ajibu Migomba aliangalia akaweka cross nzuri sana, good finishing. Razak alijitahidi kwenda, mjomba akamwambia tulia Razak, unaona kama mimi.
Naam, na baada ya mchezo kumalizika moja kwa moja mwandishi wetu alifanya mahojiano na wachezaji wa timu zote mbili.
Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hamna mchezaji ambaye aliumia na pia kutokosa ushindi, tegemea na tumekosa sana nafasi, ila mwalimu kaliona atalifanyia kazi. Bado ndo kama unavyoona ligi inaendelea na ligi ngumu, hakuna timu rahisi. Timu zote zimejiandaa kwa kuchukua ubingwa.
Katika mechi ya leo ilikuwa ni mechi ngumu na pia ilikuwa ni muhimu sana kwetu kwa sababu Azam ni niseme watatu sasa hivi. Kwa hiyo kama Azam angeweza kufunga sisi, maana angeweza kutusogelea zaidi kwa sababu Simba na vipolo vingi anaweza akatufikia muda wote. Kwa hiyo kikubwa ambacho sisi tunaweza kushukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kushinda, na pia hii ilikuwa ni zawadi kwa watoto wangu kwa sababu mwezi huu ilikuwa birthday zao. Kwa hiyo ndio kama zawadi kwa Farida na Faria. Kikubwa kwetu sisi ni point 3. Objective ni point 3. Objective sio kwamba tunakuja kucheza sana sijui nini, lakini objective ya Yanga ni point 3. Hiyo ya kucheza sijui nini Yanga haina risk.
Samuel akizungumza na Mudathir Yahya Abbas wa Azam FC na Mrisho Halfan Ngasa wa Yanga. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara TPL itaendelea kesho kwa michezo miwili kupigwa. Mojawapo utapigwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam ambako wenyeji Simba Sports Club watawaalika maafande wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Tanzania. Kuelekea mchezo huo, meneja wa klabu ya Simba Patrick Rweyemamu amesema pamoja na kuwa na kikosi bora, lakini bado wanaamini kila timu ina uwezo wa kupambana na kupata matokeo, hivyo hakuna timu watakayoibeza zaidi ya kupambania alama tatu.
Ieleweke hakuna mechi rahisi. Ieleweke hakuna mechi rahisi. Hizi mechi za ligi unakutana na timu zenye changamoto tofauti. Kuna timu zinataka kushuka daraja, kuna timu zinataka kutengeneza hadhi na sifa katika timu zao, kuna timu zinataka kuwa mabingwa. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tunakutana nazo. Kwa hiyo tuna imani kwamba mechi itakuwa ngumu. Tumetoka katika grass za uwanja wa kawaida, tunaenda kucheza katika artificial ground. Ni changamoto vile vile ambayo speed up ya wachezaji inaweza kuwa ni kikwazo vile vile. Kwa hiyo si mechi rahisi, si mechi rahisi, lakini tutakwenda kupambana. Tutakwenda kupambana kwa maana ya kwamba tumesustain pale kwenye nafasi ya pili kwa sababu ya goal difference. Hata kama kwa game ya leo itatoa matokeo tofauti kwa timu yoyote, sisi bado tutakuwa kwenye nafasi ya pili, na nia yetu thabiti ni kwamba tunataka kuwa mabingwa, na huwezi kuwa bingwa bila kushinda mechi zako. Bingwa ni yule anayekusanya pointi nyingi kuliko mwenzie. Sisi imani yetu kwamba tuna imani kwamba tunamfukuzia aliyekuwepo juu yetu ambao ni Young Africans, ambao ni mshindani wetu na mtu ambaye tunapambana naye kwa hali na mali. Kwa hiyo sisi akaye akielewa kwamba sisi nia yetu ni kupambana kuhakikisha kwamba tunakuwa mabingwa.
Hayo ni ya upande wa Simba, lakini Simba wakijinadi hivyo, kocha mkuu wa timu ya JKT Tanzania Abdallah Mohamed Baresi amesema amepata muda mzuri wa kufanyia marekebisho mapungufu ya kikosi hicho baada ya kupata mapumziko ya takriban siku 8.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza maandalizi yetu mazuri kwa ajili ya mchezo wa kesho na Simba Sports Club. Mchezo ambao ulikuwa ufanyike nyuma kabisa, lakini uliahirika kutokana na hali ya uwanja ulikuwa mbaya kule Morogoro. Kwa sasa tuseme tunashukuru maandalizi yetu yanaenda vizuri, hatuna injury yoyote, vijana wana morale kubwa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kama tunavyojua Tanzania, JKT Tanzania, tunahitaji point tatu muhimu na tunaifahamu timu ya Simba, tunatakiwa tuheshimu. Kwa hivyo kama tunaheshimu Simba, ina maana sisi tunatakiwa tuingie na plani yetu ambayo itatufanya tuweze kutoka na ushindi katika mchezo huu.
Majeruhi.
Kwa upande wa majeruhi timu yetu hamna, na wachezaji wote na ambao walikuwa majeruhi wameshaanza mazoezi vizuri, na wengine kidogo wamepata tu flu ambayo ni shiboli anaumwa, lakini walikuwepo watafanya kazi vizuri.
Mchezo wa pili utakuwa ni kati ya Biashara United Mara na Lipuli FC ya Iringa. Makocha wa timu hizo mbili wamesema vikosi vyao viko katika hali nzuri kimchezo hapo kesho katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma, ikiwa ni mwendelezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Makocha hao wamezungumza kwa nyakati tofauti tofauti wakidai kwamba wanapambana kwa ajili ya alama tatu, sambamba na golikipa wa timu ya Biashara United Nurdin Balora ambaye amesema kwamba kwa sasa akili yao yote ni mchezo dhidi ya Lipuli.
Pamoja na kwamba hali imekuwa sio nzuri, unaona tumecheza juzi, recover tumefanya jana na leo tunapumzika tena, tunaandaa miili tu kidogo kidogo kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho, na vijana wangu sio mbaya, wako katika hali nzuri tu kiafya. Na sema majeruhi ambao wapo ni Wilfred ambaye anaendelea taratibu taratibu na mazoezi, nategemea taarifa ya daktari, pamoja na mchezaji Abduli Majid ambaye ana matatizo ya mguu, yeye ndio atakosekana moja kwa moja. Lakini wachezaji wangu wengine wako vizuri. Tunacheza na Lipuli. Lipuli ni timu ngumu, wanaiona imejiandaa vizuri, ilifanya usajili wake mzuri, na mpaka sasa hivi katika msimamo wa ligi wao wanaonekana bado wako juu. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kuona kwamba tunakwenda kudhibiti, kuendeleza kupambana, kuzuia ili tuanze kupata matokeo katika mchezo wetu wa kesho baada ya kupoteza mechi ya juzi ya Simba.
We lose the match in Simba, but I think the league is not finished. We just continue to try, and then today we are there for ASI, and then tomorrow we play in Lipuli.
Tumepoteza mechi dhidi ya Simba, lakini ligi bado haijaisha. Tutaendelea kujaribu kesho, tunaenda kucheza na Lipuli.
I think Lipuli match, that is important match for our team.
Nafikiri mechi hii ni muhimu sana kwa timu yetu, na kama tukishinda hiyo mechi tutabadilisha nafasi yetu kwenye msimamo.
And I think when we win that match, I think we will change the position.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika Musoma salama na kikosi nilichokuja nacho kiko vizuri. Maandalizi yanaenda vizuri kiukweli katika mchezo wa kesho, japokuwa najua sio mchezo rahisi, mchezo mgumu. Biashara wako nyumbani wakiwa na hali mbaya, lakini wakiwa hawana timu mbovu na timu bora, ni upepo tu. Kwa hiyo nafikiri tumejipanga kuhakikisha pamoja na ugumu wao Biashara, basi tupate matokeo katika mchezo wa kesho.
Mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela amewataka viongozi wa wilaya za mkoa huo kuendesha ligi mbalimbali kwenye maeneo yao ili kuibua vipaji vya michezo kwa vijana. Shigela ametoa kauli hiyo wilayani Pangani wakati wa uzinduzi wa ligi ya wilaya maarufu kama Aweso Cup iliyodhaminiwa na mbunge wa jimbo hilo ambaye pia ni naibu waziri wa maji na umwagiliaji. Taarifa zaidi anayo Mariam Shedafa.
Huo wa ligi ya wilaya Pangani inayoshirikisha timu 14 kutoka kata zote za wilaya hiyo. Mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela, ambaye amesema kuwa wapo vijana wengi wenye vipaji lakini hawapati fursa ya kuvionyesha, hivyo kuwaagiza viongozi kuanzisha ligi kwenye maeneo yao.
Michezo imesisitizwa kuhakikisha tunaibua vipaji vya vijana wetu katika michezo. Mheshimiwa Aweso, umekuwa mfano bora wa kuigwa katika mkoa wetu wa Tanga. Nikupongeze sana kwa kuweka utamaduni huu, lakini kupongeze sana kwa kuibua vipaji kutoka kwenye vijiji vyote vilivyoko kwenye jimbo hili la Pangani.
Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Pangani Jumaa Aweso amewataka washiriki wa mashindano hayo kucheza kwa kujituma, huku mkuu wa wilaya Pangani Zainabu Abdalla akiomba mashindano hayo yawe endelevu.
Pamoja na kuja hapa na tumeleta watu mashuhuri mbalimbali, hatukuwaleta kwa ajili ya kuja kupiga picha tu, hapana. Tumewaleta ili kuwa fursa ya wilaya yetu ya Pangani tuitangaze kwenye nyanja mbalimbali. Najua vijana wenzangu mna vipaji, mnaona watu tu kwenye TV, tumieni nafasi kushirikiana nao ili mufike kama walivyofika wao.
Kwa miaka mitatu mfululizo Mheshimiwa mbunge amekuwa akidhamini ligi hii. Kwa hiyo tunaomba tumpigie makofi mengi sana.
Mashindano hayo pia yalihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa wilaya za mkoa wa Tanga pamoja na nje ya wilaya hizo, pamoja na wasanii wa kundi la Wazalendo Kwanza likiongozwa na mwenyekiti wao Steve Nyerere. Mechi ya ufunguzi ilichezwa kati ya wenyeji Pangani Combine na wagosi wa Kaya Coastal Union, ambapo Coastal Union imeibuka na ushindi wa bao 1-0. Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Naam, kwenye riadha, uongozi wa riadha Tanzania RT umesema mafanikio aliyopata mkata upepo Failuna Abdi Matanga katika mashindano ya marathon kule Ujerumani ni njia ya kuelekea kupata medali katika michuano mikubwa zaidi kama Olympic. Ameongea hii leo na Mshikemshike Viwanjani katibu mkuu wa RT William Gidabuday akidai ushindi wa tatu mbele ya wakimbiaji wengi wakubwa kutoka nchi za Kenya, Ethiopia na mataifa makubwa mengine.
Lakini kitaalamu hatuangalii sana namba, tunaangalia muda. Kwa hiyo ule muda ambao Failuna amemaliza kwa masaa 2 dakika 27 ni muda ambao amepiga ndege wawili kwa jiwe moja. Kwanza ameshusha muda wake ule wa kwenda Doha Qatar, mashindano ya dunia, Ambao alikimbia kule Cape Town, South Africa mwaka jana, tayari alikuwa ameshajihakikishia tiketi ya kwenda Doha, Qatar, mashindano ya dunia. Lakini vile vile sasa ameishusha ule muda kwenda qualify kwa ajili ya Doha, lakini vile vile muhimu zaidi amekuwa ni Mtanzania wa pili kujikatia tiketi ya kwenda Tokyo Olympics ambayo ni ya mwakani, itakafanyika Tokyo, Japan. Mashindano ya Olympic ni mashindano makubwa kuliko yote duniani. World Cup najua mnakimbizana Simba, Yanga, sijui Azam na nini, lakini hayo ni ya soka tu. Lakini mashindano makubwa, the biggest arena, sporting arena in the world ni Olympics.
Naam, mimi ni Hashim Ibwe na huu ni Mshikemshike Viwanjani. Tarejea hapa mara baada ya muda mfupi. Uliona ukiniambia Naam, tumerejea tena katika Mshikemshike Viwanjani na bado kuna nami Hashim Ibwe. Moja kwa moja tuelekee kule barani Ulaya ambako kocha wa Real Madrid Zinedine Zidane ameshindwa kuwatetea vijana wake wa Los Blancos kwa mashabiki wa timu hiyo baada ya kupoteza bao 1-0 kwenye mchezo dhidi ya Rayo Vallecano. Hiki ni kipigo cha pili kwa Zidane tangu arejee kikosini Real Madrid, na matokeo hayo yamewasogeza Rayo nafasi moja kutoka mkiani na sasa wako juu ya SD Huesca na alama 31 kwenye nafasi ya 19. Real wanasalia nafasi ya tatu kwenye msimamo, tofauti ikiwa ni alama 9 na wapinzani wao wa jadi Atletico de Madrid, huku wao wakiwa wana michezo mitatu mkononi, na Atletico watahitaji alama moja tu kujimilikisha nafasi ya pili kwa msimu huu, kwani ni alama ambazo Zidane na kikosi chake hawataweza kuzifikia. Kwa upande wa Barca ambao ni wapinzani wakubwa pia kwa Real Madrid, tayari wao walishatawazwa kuwa mabingwa siku ya Jumamosi wakiwaangusha Unidad Levante bao 1-0. Uongozi wa vinara wa ligi kuu ya soka ya wanawake Tanzania na mabingwa watetezi wa ligi hiyo JKT Queens wametamba kuendeleza ushindi katika michuano hiyo pamoja na kutwaa ubingwa kabla ya ligi hiyo kuisha. Afisa habari wa JKT Queens Elizabeth Buliba amesema wanataka kuweka rekodi kama msimu uliopita kwa kutopoteza mchezo wowote katika ligi kuu, ambapo kesho wanawaalika wadada wa Jangwani Yanga Princess katika mchezo utakaofanyika uwanja wa Meja Jenerali Michael Isamuhyo ulioko Mbweni jijini Dar es Salaam.
Tunachokitafuta sasa hivi naweza kusema kwamba ubingwa tumeshatangaza toka juzi katika tulivyowafunga timu ya Simba. Tuna jumla ya pointi 51. Kwa hiyo hakuna timu ambayo inaweza kutufikia mpaka sasa hivi, tukisema michezo yote tushindwe, michezo minne iliyobakia. Lakini hapana, sije kitu hilo haliwezi kufanya tubweteke. Tunaendelea kupambana, tunaendelea kupambana ili tuendelee kuweka historia ile ile ya mwaka jana ya kuchukua ubingwa bila kufungwa mchezo hata mmoja. Kwa naweza kusema kwamba ligi ina ushindani, ligi inakuwa, ligi ina ushindani, timu zinapambana. Ukija kuangalia kuna timu kubwa ambazo ukija kuangalia Simba wanacheza vizuri, Alliance wanacheza vizuri, Yanga. Yaani kwa hiyo nadhani tu mwakani tuendelee kusupport mpira wa kike, wadau wa michezo, naweza kusema kwamba Tanzania wote.
Beki wa kati wa kimataifa wa Uholanzi na Liverpool ya England, Virgil van Dijk maarufu kama VVD amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwaka wa England kufuatia msimu bora aliyokuwa nao mpaka sasa. Tuzo inayotolewa na chama cha soka cha wachezaji wa kulipwa England na Wales PFA. Van Dijk ametoa tuzo hiyo kwenye sherehe zilizofanyika London, safari hii akipokea kijiti kutoka kwa mchezaji mwenzie wa Liverpool alikuwa mshindi wa msimu uliopita, huku winga wa Manchester City Raheem Sterling akitoa tuzo ya mchezaji bora chipukizi. Sterling pia alikuwa akiwania tuzo ya mchezaji bora sambamba na Virgil van Dijk. Van Dijk anakuwa ni mlinzi wa kwanza kuchukua tuzo hiyo baada ya John Terry kufanya hivyo mwaka 2004 2005. Na moja kwa moja tumezungumza na Jesse Mukami ambaye ni mchambuzi wa masuala ya soka hapa nchini, na haya ni maoni yake juu ya tuzo hizi za PFA, hususan tuzo ya mchezaji bora mdogo wa mwaka Raheem Sterling ambaye anakuwa ni mchezaji wa pili kuinyakua tuzo hiyo baada ya Leroy Sane kufanya hivyo msimu uliopita sambamba na Kevin De Bruyne.
Mimi binafsi Virgil van Dijk kushinda sioni kama ni shida. In fact naweza nikatetea kabisa kwamba kama kuna mchezaji ambaye amesababisha mabadiliko makubwa katika matokeo ya timu yake, utasema ni Virgil van Dijk sana. Yaani Liverpool kabla ya Virgil van Dijk, timu ilikuwa inasifika inafunga magoli mengi, lakini vile vile ni timu ambayo ilikuwa inakubali kupokea magoli mengi. Na mwaka jana, msimu uliopita, walipata magoli 38 walifungwa. Msimu huu mpaka sasa hivi mechi 36 wamefunga magoli 20 tu. Umeona, na hapo mwaka jana ilikuwa ni nusu, msimu uliopita samahani ilikuwa ni nusu ya msimu, baada ya kuja mabadiliko yalikuwa ni makubwa sana. Kwa Liverpool ambayo ilimaliza nafasi ya 4 Msimu uliopita na Liverpool inamaliza nafasi mpaka sasa hivi kwa nafasi ya pili, asilimia kubwa ni Virgil van Dijk. Safu ya ulinzi kubadilika kwa kiwango kikubwa mno na kuwawezesha Liverpool hata kama hawafungi magoli mengi vile, sababu mwaka wote wanalalamikia kwamba Liverpool haifungi magoli mengi sana, lakini safu ya ulinzi imeweza kuwa sababu kubwa kwa nini Liverpool wako hapa. Na nadhani kuna takwimu ambao katika mechi 36 Virgil van Dijk akiwa yeye uwanjani wamepata clean sheet 20. Fikiri kigezo chao ni kwamba wanachukua mchezaji chini ya miaka 23 au miaka 23 au chini ya hapo msimu unakapoanza. Kwa akija akibadilika hata akiwa miaka 24 katikati ya msimu bado anahesabika kwamba ametimiza vigezo hivyo, na ndivyo kilichomtokea kwa Raheem Sterling ambaye ametimiza miaka 24 nadhani ni Disemba mwaka 2018 ndo kabisa miaka 24, lakini kwa performance hiyo ya goli 17, assist 10 na kufunga kwenye mechi muhimu kulikuwa hakuna namna. Yaani Raheem Sterling angempiku Van Dijk, kuna watu wengi wangemuelewa kwenye uchezaji bora. Kwa hivyo hivyo ilikuwa hakuna namna. Sasa Van Dijk miaka 27 alikuwa hawezi kuja kupewa hiyo tuzo, kwa hiyo ni heri tu mtu aliyekuwa wa pili kushinda, ambapo ndio maana ameshinda Raheem Sterling, na huwezi ukapinga kwamba alistahili kuchukua tuzo hiyo, na hata kama pia ungeweza kupiga kesi yake kwamba kuna wengine wanaona anachokifanya kwamba huyu labda amewapa alama nyingi kuliko Virgil van Dijk, angestahili hata kushinda kule, lakini kwa hapa kulikuwa hakuna mpinzani kusema kweli.
Bila shaka atakuwa amelijibu vyema swali Jesse Mkami kuhusiana na tuzo ambayo amepata Raheem Sterling, mchezaji wa Manchester City. Moja kwa moja tunahitimisha makala hii ya Mshikemshike Viwanjani kwa usiku huu. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi. Mimi ni Hashim Ibwe na nikutakie usiku mwema. Kwaheri.